Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imetangaza kuingia kwenye mfumo wa kielektroniki kwa kuwahudumia wagonjwa watakaokuwa wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, lengo likiwa ni kurahisisha upatikanaji wa matibabu kwa wagonjwa hao. Kliniki hii maalum itakayokuwa inatumika na wanachama wa NHIF itakuwa ya pili ikifuatia ile iliyoanzishwa kwenye taasisi ya saratani katika hospitali ya Ocean Road mwaka 2003 na zikitarajiwa kufunguliwa kwenye hospitali nyingine nchini. Mwanahabari wetu anakuja na taarifa kamili.
Makofi na vigelegele tafadhali. Asante.
Tukio linaloonyesha mwanzo wa maboresho ya huduma bora kwa mwanachama wa NHIF kwa kutumia njia ya kielektroniki itakayomrahisishia mgonjwa kupata huduma bila kupanga foleni, kwa kuwa taarifa za muhusika zitakuwa zinasambaa bila kutumia faili. Daktari Margaret Mhando ni kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, anabainisha dhima kuu ya kuja na mpango huo hasa kwenye Hospitali ya Taifa ya Muhimbili.
Utakuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba huyu ambaye amekuja na hii kadi ni mtu halisi ambaye anatakiwa kutumia ile kadi. Lakini pia mtandao huu utakuwa unasaidia kupunguza ule muda ambao wagonjwa wa bima wengi walikuwa wanapata shida wanapofika hapa Dar es Salaam na wanapokuwa kwenye hospitali wakaandikiwa vipimo vikubwa, kwa mfano CT scan, MRI, walikuwa wanatakiwa kwenda kule Kurasini, makao makuu ya bima ya afya, kwenda kupata uhakiki. Kwa utakuta mgonjwa labda akatoka mkoani hapa Dar es Salaam hapafahamu vizuri, anahangaika kupanda madaladala na nini, na katika hali yake ya ugonjwa alikuwa anapata shida. Lakini kwa sasa hivi hiyo huduma itatolewa hapa hapa. Kwa hiyo anapokuwa hapa hapa ule uthibitisho unafanyika hapa hapa. Kwa hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa sana wagonjwa na ndugu wa wagonjwa ambao watakuwa wanapata huduma mahali hapo.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ni Hussein Kidanto, anatumia nafasi hii kueleza changamoto zilizopo kwenye kliniki hiyo.
Kuwepo kwa vifaa hivyo kunahitaji kitu kinaitwa maintenance, na maintenance inafanywa na makampuni makubwa na gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo kwa kliniki hii kama mnavyoiona nyuma yangu kuna jengo ambalo pia tunatakiwa tulikarabati kwa ajili ya kuweka vifaa vya x-ray, CT scan na hiyo fluoroscopy, ili mgonjwa akija hapa anakuja mara moja na kuondoka.
NHIF imeweka mikakati madhubuti ya kuboresha huduma kwa wanachama wake, ambapo kaimu mkurugenzi mtendaji Rafael Mwamoto anaeleza sera walizoweka kuboresha huduma zao.
Sera ya mfuko wa taifa wa bima ya afya ambayo sisi tunayo, tunawaelekeza na kuwaambia wenzetu watoa huduma kwamba jamani, hakikisheni wanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya wanapata huduma bora, wanapata pakulala pazuri kwa maana ya ward, na tunawaeleza katika mikataba yetu kwamba wanachama wetu watibiwe daraja la kwanza.
Wanufaika wa kliniki hii ni wanachama wa NHIF ambao wanatoa maoni yao juu ya kufanyika kwa uzinduzi wa huduma hii kwenye Hospitali ya Taifa ya Muhimbili.
Sasa hivi wameboresha sana, tofauti na mwanzo, kwa sababu mwanzo ulikuwa kama huduma ya afya ukija dawa unapata labda nusu, unaambiwa dawa hii haipatikani, lakini sasa hivi vipimo vyote unapata, hata kama x-ray, kama una upasuaji unafanyiwa, yaani unapata kila kitu kwa kweli.
Kwa kweli nimefurahi sana kuona uzinduzi huu unafanyika katika hospitali kubwa kama hii ya Muhimbili.
Takwimu zinaonyesha ifikapo mwaka 2020 zaidi ya asilimia 50 ya Watanzania watakuwa wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, lengo likiwa ni kurahisisha upatikanaji wa huduma za matibabu. Masudi Lihenye, Azam TV, Dar es Salaam.